Na kwa sasa mtazamaji, mwanahabari wetu Abdi Aziz Hashim ametuandalia taarifa kuhusiana na kikao cha kwanza cha mazungumzo hayo ambayo baadaye yaliweza kuahirishwa hadi siku ya Jumatatu. Mengi zaidi, hebu tumsikize.
Kundi jipya la mazungumzo ya upatanisho likiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Kimani Ichung'wah na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka leo asubuhi kiliandaa kikao cha kwanza katika ukumbi wa Bomas kwa lengo la kuendeleza juhudi za maridhiano kutoka mahali ambapo kundi la wabunge liliachia. Pande husika zikiwasilisha ajenda tofauti huku wakionekana kujaribu kudhihirisha ubabe kupitia mazungumzo hayo.
We shall not negotiate, and this is important for us, for any form of power sharing with the Kenya Kwanza Alliance.
Also that we will be engaging on the basis of mutual respect, all in the interest of our nation and not in any private interest or any personal interests.
Kwa saa kadhaa pande hizo mbili zilifanya kikao cha faragha kujaribu kuafikiana kuhusu ajenda ambazo zingepewa kipaumbele wakati wa mazungumzo. Muda mfupi baadaye ilibainika kwamba mirengo hiyo ilishindwa kuafikiana kuhusu ajenda za vikao vyao. Masuala ya gharama ya maisha na ujumuishaji yakionekana kuwa masuala sugu yaliyotatiza zaidi.
And so, but that was an important thing. We are generally in agreement with the agenda items, but we have to agree on how we frame the agenda, because the two sides have the different agenda items.
We cannot afford to fail in this process. And as much as I appreciate we have heavy issues before us, we know we will agree, we may disagree on some.
Hii ililazimu wawakilishi wa mirengo husika kuteua kamati ya kiufundi ambao mwelekeo kuhusu ajenda zitakazoshughulikiwa.
And so there are matters that will need consultation in the next 1 or 2 days. We think that the technical teams should sit by Friday and generate the necessary documents so that on Monday we get moving.
That will begin the dialogue process once we frame the agenda items, and I think we should be ready with that by Monday. As agreed, we will have the secretariat that will be supported by Parliament.
Mazungumzo hayo yanalenga kusuluhisha mvutano kati ya serikali na upinzani ambao ulisababisha msururu wa maandamano yaliyosababisha maafa, majeraha na uharibifu wa mali ya Wakenya wasio na hatia. Mazungumzo haya yanatarajiwa kurejelewa siku ya Jumatatu iwapo makundi husika yatakubaliana kuhusu ajenda za kushughulikiwa. Huku mirengo ya Azimio na Kenya Kwanza yakionekana kutofautiana kuhusiana na ajenda ya mazungumzo ya maridhiano, kinachosalia sasa ni iwapo mazungumzo haya yatafaidi Mkenya wa kawaida itakapotimika. Abdiaziz Hashim kutoka ukumbi wa Bomas, Darubini.